Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa ambayo siku nzuri tena, Jumapili nzuri na njema kwa wote ambao wanazidi kufuatia channel yetu ya Nteze Media. Nteze Media inakupa habari ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania. Sasa siku hii leo na taarifa moto moto. Kabla ya yote nikukumbushe, unaweza ukasubscribe channel yetu, uka comment, uka like na uka share. Mambo kani mazuri kabisa kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia usisahau kuandika comment yako hapo, nini tuboreshe, nini tufanye kizuri zaidi ili ufurahi na kupata huduma bora bora sana. Sasa siku ya leo mnyama Simba ana mchezo muhimu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, anacheza dhidi ya CS Faxien katika jiji la Tunis nchini Tunisia, katika dimba la Hamadi El Jebri majira ya saa 1 kamili za jioni. Mnyama Simba Sports Club anaingia kwenye huo mchezo akihitaji alama tatu muhimu au sare muhimu kabisa kwenye mchezo huo wa Simba dhidi ya CS Faxien utakopigwa pale katika dimba la Hamadi El Jebri. Muda ni saa 1 kamili za jioni kwa majira hapa nchini Tanzania. Sasa kocha Fadlu Davids amezungumza jana na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi yake kama kocha kuelekea mchezo huo wa leo dhidi ya CS Faxien, na pia Che Malone Fondoh amezungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake walivyojiandaa kuelekea wa mchezo wa leo, na ni mchezo muhimu kwa timu ya Simba Sports Club. Sasa kitu ambacho cha msingi kabisa ambacho watu wengi siku ya leo itakuwa ni matumaini makubwa kukitazama ni kikosi cha Fadlu Davids ataingia na kikosi cha aina gani. Musa Kamara atakuwa kwenye nafasi ya goalkeeping kama kipa namba 1 ambaye analinda milingoti mitatu ya timu ya Simba Sports, lakini namba 2 atakuwepo Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh Hamza pamoja na Zimbwe Junior ambao akicheza hiyo nafasi ya pembeni kwa ajili ya kupandisha mipira kwenda juu. Lakini pale katikati ni Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma. Kwa nini Yusuf Kagoma? Yusuf Kagoma ni mzuri kwenye kulinda hizi beki tatu, hizi nafasi za mabeki wa kati ambao atakuwa analinda zaidi akina Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza. Itakuwa ni rahisi sana kuzuiliwa au kupata nafasi ambayo Yusuf Kagoma na energy yake na ubunifu wake na uwezo wake wa kuzuia mipira na kufanya intersection ya wachezaji inakuwa ni rahisi sana au kina Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza kutopata athari zaidi kutoka kwa wapinzani. Lakini kwenye kupiga mirefu na kutengeneza ile hatari kwa mpinzani na pia kuhakikisha anaharibu mipango ya timu pinzani. Lakini pale juu kocha Fadlu Davids nadhani ataanza na Elie Mpanzu, sababu anasema Elie Mpanzu ni rahisi sana kufanya numerical advantage kuelekea kwa mpinzani, na pia ana add kitu cha msingi kabisa kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na pia ana uwezo wa kuongeza ubunifu na pia ni mzuri kwenye kupiga mipira iliyokufa. Lakini Kibu Dennis ni mzuri kwenye nguvu na kuini mipira ya timu pinzani. Lakini kwa upande wa Jean Charles Ahoua, yeye ni mzuri kwenye kuongeza ubunifu, kuongeza stadi, jinsi gani magoli yanaweza kupatikana kutokea katikati kwenda juu kule kwa Leonel Ateba. Lakini mwishoni pale ataanza Leonel Ateba kama namba 9 ambaye anasimama pale ili kutafuta magoli sasa ambao mnyama Simba anahitaji kwenye mchezo wa leo wa CS Faxien. Mnyama Simba ni muhimu kabisa mchezo wa kucheza, lakini pia beki ya namba 2 na beki namba 3 ambao ni Shomari Kapombe na Zimbwe Junior, wao kazi yao kubwa ni kupandisha mipira kutokea pembeni na kupiga cross kuingia kwenye boksi la mpinzani, ambao CS Faxien wanatakiwa kuwa makini kabisa, sababu hawa vijana wana uzoefu wa hali ya juu. Hii ni takwimu chache kabisa kuhusiana na kikosi cha leo cha mnyama Simba dhidi ya CS Faxien majira saa 1 kamili za jioni kupitia Nteze Media, ambapo tunakufahamisha vitu vya msingi kabisa. Sajili na tetesi zote zinapita kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako, muda wote tunapata taarifa zote kupitia Nteze Media. Nikushukuru sana wale wote wanaopita kwenye page zetu za Nteze Media TZ pale Instagram, na pia wanapita kwenye page yangu ya Hassan Simba underscore TZ, lakini pia Hassan TZ Junior. Nawashukuru sana kwa dhati. Nteze Media nasema ni yako, na hii ni taarifa inahusu mnyama Simba Sports, wazee ubaya ubwela.